Ala, hiki ni Kibweta.
Kibweta.
It's got Santi Z na Pace 90 Z. Yeah.
It's a Madonna on the beat.
Life la chuoni kwere munini
Baby.
Hii, tulia, tulia Ravu.
Nini?
Usinishike tafadhali. And by the way, nilikuwa nakufuata nikwambia mimi na wewe hatuwezi kuwa wapenzi anymore. Yaani haiwezekani.
Baby, kwa nini sasa?
Usiniite baby, yaani ndevu zote hizi unaniita baby. Sikia Ravu, nahitaji mtu wa kunisumbua akili. Yaani siku mbili zinapita hujaniomba hela.
Baby, mimi kwako sikufuata pesa, sikufuata mali.
Pesa gani? Pesa gani naongea na unaongea mapenzi, mapenzi si ya wapi nani kwambia mapenzi pesa.
No, mimi kwangu nimekufuata wewe, mimi nakupenda wewe.
Umenifuata nini?
Kwako ni mapenzi yako tu baby, siwezi.
Sikia kitu usichoelewa. Sikiliza, sikiliza. Anyway, nikiwa naongea usiongee.
Baby, siwezi tena.
Usinishike.
Nimekufuata wewe, mimi nakupenda wewe.
Umenifuata nini? Sikia, I can't date with you anymore. Naomba tuachane.
Munini shalidere. Yani kila day sikosi pindi, ila bado mambo haya siku zinaenda hazigandi, muni mpaka simu sheka bondi, bado kidogo tu mimi nifanye yui mpaka natamani lie uwi. Sasa mbona hali yenyewe ndo hii, ila Miss Felix Keri Dodi. Yani kila day sikosi pindi, ila bado mambo hayapandi, siku zinaenda hazigandi, muni mpaka simu sheka bondi. Chuo chuo chuo
Wananichanganya.
Changanya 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 we.
Wananichanganya. Chuo wananichanganya. Niliambiwa kuwa chuo bata, siku sita nilikaza nkazifata, ila chajabu siku nazo zinakata, alafu mpaka sasa hizo bata sijazipata. Yeah, huku.
Halo. Mambo. Safi uko? Sikia sasa mke wangu. Naomba uje hapa chuoni, uje kwenye hichi kimbweta cha kwanza kabisa hapa. Wewe fanya uje na bunge bunge moja la surprise mke wangu. Njoo mpenzi wangu.
Basi kata simu kwanza, napokea makofi.
Ah, nikate simu.
Kata kwanza.
Ah. Leo naamini atafurahi, yani uhakika. Ndio.
Umekaa
Panda panda hapa hapa pana uchafu, yani kusema ukae hapa uongo. Habari yako?
Salama.
Pole kwa uchovu.
Asante.
Umewahi?
Ah, nimewahi.
Hatimaye, wakati nimekusubiri hapa kama dakika 10 nzima ya.
Hapana.
Sasa nilikumisi.
Nikumesikia.
Na ndio maana huwa napenda kukusurprise kwa zawadi ndogo ndogo kama hivi.
Ndio maana nakupenda.
Yaani unasikia mke wangu? Kitu ambacho najivunia kutoka kwako ni mtu ambaye unanijali. Kwa na mimi naamua kujali kidogo kwa vitu vidogo vidogo eh.
Wow, jamani.
Nakupenda sana mke wangu. That's why huwa nafanya vitu vizuri kwa ajili yako. Na for sure naamini zawadi yangu utaipenda.
Ah, sawa.
Kwa kweli surprise. Ah. Unajua nini mke wangu? Hata ile ua ambapo nachagua nilikuwa nachagua ua nzuri kwa sababu yako. Sema tu ni vile hapa unaona anaanguka anguka ni kwa sababu ile begi nimekaa nao sana. Na wewe mwenyewe umechelewa ntoka nilipokupigia simu. Ila naamini zawadi itakufaa.
Hebu subiri kwanza. Baby, ndio nipatie maua njano.
Ya, kwa sababu najua kwamba unapenda rangi ya njano, afu na rangi ya njano ni rangi nzuri sana inavutia. Na wewe ulivyo mzuri unang'aa kama ilivyokuwa hii. Hii ukisimama kwenye jua inaonekana vizuri kama ambavyo wewe ukisimama kwenye mahali popote pale unang'aa. Okay. Keshika hata kama sawa umesema sio mazuri, lakini ashike tu basi hata kuonyesha ishara kidogo umepokea.
Mimi sijapenda ya njano. Hebu unajua maua ya Valentine yoga yanakuwaje jamani? Maua ya Valentine ni mekundu, Pinki.
Maua ni maua.
Njano baby, hata kama napenda Yanga jamani.
Basi hata shika basi hata
Mimi sijapenda. Mimi sasa sijapenda.
Sikia mke wangu, mimi ndio ambaye nimekuchagulia. Mimi najua kitu gani unakipenda, kitu gani ukipendi. Shika basi.
Subiri kwanza nipokee simu. Alafu nitarudi sawa? Nisubiri kwanza.
Sasa rangi ya maua ni kitu cha kushinda kweli, huwa ananukia vizuri kabisa hivi alafu anachagua.
Yes, hello baby.
Hello.
Safi, uko wapi?
Nipo kwa maeneo ya chuo.
Maeneo ya chuo, nahisi utakuwa na yule boya wako asiyetumia logarithm kusolve mathematics.
Kaniboa alafu leo
Kakuboa na nini baby?
eti kaniitia zawadi alafu kaniitia maua ya njano jamani.
Anakupa maua umekuwa nyuki.
Hamna baby, sijua.
Unacheka nini? Yaani unapewa maua unafurahi. Umepokea hayo maua?
Hamna, nimemkatalia.
Umedisappoint, ningeshangaa mahitaji kupokea maua. By the way, njoo nikupe zawadi za maana.
Zawadi gani tena?
Kwanza umekula?
Sijala
Usongee sana basi utauchosha ulimi. Chukua boda. Anyway, nakuagizia taxi. Njoo hapa chap nikupe zawadi za maana.
Sawa.
Usipewe maua, usikubali tena.
Sawa, nakuja.
Poa, nakusubiri baby.
Sawa, nakuja.
Ah, poa.
Sikia sasa mke wangu.
Sasa
Yaani kitu kimoja wapo ambacho ishara yangu mimi nimekwambia nataka nikuoe nikupeleke nyumbani. Na moja ya kitu ambacho nimeanza nacho mwanzoni kabisa mwa Valentine ni maua. Sasa ukianza kukataa ua sasa hivi, ujue kabisa unakosa vizuri vya baadaye.
Naelewa, ila nipata dharura kuwa na wahi mara moja.
Basi chukua nenda nayo.
Usijali, wewe another time tukonana, nitachukua usijali, sijua. Na wahi sehemu, alafu then tutaonana. Tutaonana baadaye, sio?
Sasa mimi
Na wahi mara moja.
Sasa mtu unajipanga kweli unaleta Mda. Mwanamke afu ameondoka hapa, ameenda ameongea na simu kauli. Basi jali hata kitu kwa mtu kidogo kathamini yako wako. Lakini
Oi. Abi mwanangu.
Kama
penzi moto moto, penzi vibe kama lote mwanangu.
Hamna haya maswala mwanangu.
Niambie mtoto kasemaje? Mtoto kashapokea zawadi ni? Sasa unakupenda yule mwanangu.
Mwanangu
Shida nini? Shida nini mwanangu?
Sasa sema maji anakupenda.
Nikwambie kitu masi. Nikwambie kitu mwanangu. Yaani sio kwamba nini vibe ile niliondoka nalo ndio hilo hilo nimerudi nalo. Hamna, yaani iko hivi. Muda ule mwanangu mimi nimemcheki pale, muda ule akaniambia yuko class. Nikamsikilizia muda fulani, nikamcheki tena akaniambia anakuja hivi chuo. Nikamwambia basi atanikuta Kimbwetani. Nimepoa pale mwanangu amekuja fresh. Ile vibe ilikuwepo mwanangu, nimemtolea maua kumpatia mwanangu. Acha mind hiyo.
Kama ndio wewe kumpa zawadi.
Sasa anasema eti maua sio ya njano, sio masuala ya rangi. Sasa nikamwambia maua ni maua, masuala ya
Maua lakini yote si maua au? Hapo mwanangu siku hizi wanazingua kinoma.
Ndio hivyo Yaani mwanangu nimejisikia
Au kuna kitu kile kinampa kiburi siku hizi.
Hamna, ni vile tu unajua anapenda vitu vizuri alafu sina
Unajua nini? Unajua nini wanangu? Yaani wanawake wa siku hizi sawa. Unakuta mtu anajitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kumthamini, kuhakikisha kwamba muda wote anapata furaha, lakini yani wenyewe kuna muda hawajali yani, hawajali yani. Lakini mwanangu nini? Sio mbaya mwanangu, sawa.
Unapiga mange pekee iPhone angekataa hapo.
Hii mambo mpenzi.
Poa.
Uko poa? Turn around nikuone. Ah, look at you my love. Umetoka wapi?
Simtoka kule na kwambia nimetoka kwake.
Yule jamaa anaye solve mathematics bila kutumia logarithm. By the way, umekula?
Si labda kuja kula kwako.
Utaki kula mgawani. By the way, nilikuahidi kazawadi kidogo.
Nakumbuka.
I'm sorry my love, sina hela za kibongo na kila cha kichina hapa. Kama laki ngapi hivi vitu vya Xi Jinping.
Baby,
Hii sijui shilingi ngapi ya Kitanzania utafix hapo.
Wow, baby ndio maana nakupenda. Yaani hapa nikitoka naenda kusuka nywele.
Kusuka nini baby? Tulia, matumizi nitakupangia mwenyewe, hutaki kuumiza kichwa.
Kweli baby.
Like serious.
Ndio maana nakupenda.
Mapenzi pesa, mapenzi sio hisia. Ndio maana mimi nakwambia, yani watu wadogo wanakuja chuo wanajichanganya na mapenzi, nyumbani maisha magumu, wanategemea bomu cha kuleta mtoto mzuri kama wewe. Relax.
Sasa baby, maudati mimi na wewe nakosea.
Unakosea nini? Upotezi muda, si unaona nakupa hela.
Sema nini? Nafurahi hata hivyo.
Unapaswa kufurahi maana nakupa hela. And by the way, unanikasirisha. Namba yako ile inapokea miamala?
Ile ile baby, ile ile inapokea.
Utaona SMS very soon, maana siwezi nikakasirishwa na vitu vidogo kama hivyo.
Ndio Nakupenda.
Sawa mamangu. I can't say I love you back. Kwa Kiswahili ndo mnasemaje? Nakupenda pia.
Nakupenda pia.
Relax, inabidi udate na watu kama sisi. Yaani huwezi ukapoteza muda kwa watu ambao hawana future. Relax. Yaani huwezi ukadate na mtu umeona anategemea nyumbani, maisha yenyewe magumu, anategemea kabumu afu adate na mtoto mzuri kama wewe. Mtu hana hela, maisha magumu, kozi za shida. Umeona? Assignment za kubahatisha, alafu unaanza kudate na mahusiano ya nini?
Sawa baby.
Angalau uwe na conscience, uwe na pesa, unaweza ukafanya mahusiano.
Sawa baby.
Si utakuja baadaye nyumbani?
Nitakuja baby, sijua.
Uje ukitaka kuja uniambie sasa, usipande boda nikuagizie Uber. Sawa mama?
Sawa. Nitakuja.
Sawa kipenzi, unaweza kwenda angalau nikuangalie.
Sawa.
My love. Hii, yani huwezi ukaanza kudate tu bila hela. Maisha yako hivyo my brothers. Yani angalau uwe na pesa. Nyumbani maisha magumu, una date nini? Soma, focus. Kozi za kubahatisha, una hela, unang'ang'ania mtu akupendi wa nini? Have some money, get some respect, utakuwa na mahusiano tu, muda upo. Ah, what a baby. Yani kama kandizi kanshakara. Anyway.
Niliambiwa kuwa chuo bata, siku sita nilikaza nkazifata, ila cha ajabu siku nazo zinakata, alafu mpaka sasa hizo bata sijazipata. Yeah, huku chuo tunasoma kama vita, sina kozi weke alafu sub kama.
Oi, ifuatayo ni namna ambavyo wanachuo wanavyoomba pesa kwa wazazi wao, na hii huwaga ni tofauti kulingana na kozi husika. Tuanze na wanangu wa kozi za mass communication.
Alo baba. Mimi mwanao nasoma siku hizi nimekuwa mwandishi wa habari kabisa.
God have mercy upon
Uone ninachokifanya? Haya, angalia mfano huu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka wazazi kuhakikisha wanawapa fedha watoto zao.
Yesu!
Unasikia sauti ya nani hapo? Baba, huyo ni Kikeke sio Mwijaku. Ah.
Sasa kuna hao wanangu wa kozi za afya, huwa wanakuja hivi.
Halo. Halo baba. Rutazobi hapa naongea, transporter. Lakini baba, si unaelewa, ili nifike master lazima nitumie balance diet. Afya yangu inakongoroka.
God have mercy upon us.
Ila sindano natuma vyepesi sana. Alafu na ile bukoti inakuwa kama crop top. Nataka ile sindano.
Sasa kuna hao wanangu wa kozi za sheria.
Sikiliza, sikiliza jaji, eti jaji tena Mungu wangu baba, sikiliza. Yaani suti sawa mlinunua vizuri tu, mkanunulia na tai ya Tanzania navaa napendeza, ila baba, tumbo lingekuwa lina reflect baba. Mchuzi wa matembele ungeonesha nje baba, navaa suti vizuri tu, ila chakula nitumieni hela.
Yesu!
Wanangu wa Baidi, ongea nao vizuri tu, ndio kozi pekee hapo inaweza kutumia shilingi 20,000 semester nzima.
Sijafika, nimegundua kuwa jio sio shela, afuko mtahani degree sio hela. Wengine wakisoma mimi nadili na shemela, nikisikia mitihani ndo jicho langu kwa Allah. Na waza mitihani hizo sapu mekapu, siku nimelala zinaniamsha wake up, kiamka dakika 2 naingia WhatsApp, keri ziko mingi sijui nibebe na kikapu, alafu miogo leta pilipili kama nyingi weka, waiter leta nisahau kesho kuna pepa.
Chuo eh, chuo eh, chuo eh.
Wananichanganya,
Changanya, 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 changanya we.
Wananichanganya. Chuo wananichanganya. Nisahau kesho kuna pepa.